Unajua kabisa una huduma ya kumtumikia Mungu, unakuta kila unapotaka kuanza kupiga hatua unakuta kuna uzito mpaka unasema ngoja niache, yamkini hii huduma Mungu hakunipa. Na saa nyingine hujisikii msukumo kabisa hata kufanya chochote. Sasa cha kwanza unatakiwa ujue kuna shida katika moyo. Neno la Mungu linatuongoza kwamba tulinde mioyo yetu kuliko vyote tuvilindavyo, kwa sababu ndipo zitokazo chemchemi za uzima. Sasa unakuta katika moyo wako yamkini umejaza vitu, umewabeba watu, umeweka vitu, mizigo ambao mwisho wa siku inakuwa ni kwamisho katika kufanya kazi ya Mungu, inakuondolea ile kiu na shauku ya kumtumikia Mungu, kumfanyia Mungu kazi, kumletea Mungu matunda. Kama neno la Mungu linavyotuambia katika ile Nehemia 4:6 kwamba basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Cha kwanza, ili umtendee Mungu kazi lazima uwe na moyo wa kufanya kazi. Sasa kama hujisikii msukumo wowote na unajua kabisa hiki kitu lazima ukifanye, tambua hapo moyo wa kufanya kazi umeondolewa. Kama maandiko yanavyotuambia katika ile Wafalme wa Kwanza ile sura 3 mstari wa 12. Kitu hapo nataka uone moyo wa hekima na moyo wa akili. Hata katika ile Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka wa 35. Ukienda mpaka kwenye 35 pale amewajaza watu hawa akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi za werevu. Haleluya! Kwa hiyo unatakiwa umwombe Mungu akupe moyo wa hekima na akili. Hapo tunaona pia nagusia kitu kinaitwa kuvumbua kazi za werevu, na hii yale ambayo inawakumba watakatifu wengi wamepewa huduma, lakini unakuta ni kama shetani anawanong'oneza, anawaambia kwamba wewe utawezaje kufanya hiki kitu? Mungu anasema ukimuomba lolote kwa jina lake anafanya. Ukiwa na hii akili ndio unakuta mtu anavumbua, yani hujasomea, hujui mambo yoyote ya mtandao, hujui mambo yoyote yanafanyikaje, chochote kile Mungu anaweza akakujaza maarifa, akakujaza akili, hekima na ukafanya hiko kitu hata kama hujawahi kuingia darasani. Ni imani yako tu kwamba kama neno ulivyosema, neno la Mungu ni amini na kweli. Yaani hapa kwenye kuvumbua ni pana zaidi. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo usije ukajidharau ukasema mimi siwezi. Hapana, sisi wana wa Mungu tuna kila kitu. Yaani tulipompokea Yesu tumepata kitu cha thamani sana. Usipomwekea Mungu mipaka, tuache kusema kwamba vile anaweza yule tu. Tunasemaga ni neema. Neema ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe yupo. Ukimwona mtu anapokea yale maagizo anayopewa na Roho Mtakatifu, fanya hivi, unafanya, moyo wako na akili. Mungu anaweza akakupa ukafanya kwa ukubwa zaidi na ukamletea matunda mengi. Shalom.